Democracy for Amani, chama cha Democracy for the Citizens Party DCP kimezindua rasmi wagombea wake wa chaguzi ndogo na za kujaza nyadhifa za watu 22 katika maeneo mbalimbali humu nchini. Naibu kiongozi wa chama hicho Cleophas Malala ameelezea imani yake kuwa DCP ipo katika nafasi nzuri ya kushinda viti vingi zaidi vinavyowaniwa, Malala akisisitiza kuwa katika maeneo yenye wagombea zaidi ya mmoja, chama hicho kitafanya mchujo wa haki na uwazi ili kuhakikisha kuwa kila mwanachama anapata nafasi ya kushiriki. Aidha, Malala ameikosoa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC kwa kuchelewesha kutangaza tarehe rasmi za chaguzi ndogo, akidai kuwa kuna njama ya serikali kuchelewesha mchakato huo ili kukipa chama cha UDA muda wa kujipanga.
We will have nominations in areas where we have more than one candidate, and we have agreed, and it's the resolve of the National Executive Council, that we are going to have a free and fair nomination. We are not going to favor any candidates. Urge the IEBC to live by its words. Last time they addressed the press, they assured the nation that they are going to give us a date in a week's time. Up to today, IEBC has not given us the dates for the by-elections.
We are now set as the candidate of the party for the by-election. And we just want to urge the IEBC that this announcement for the by-election has taken so long, and we are now tired, but we are ready. Let them declare the positions vacant so that we may hit the ground running.